Hivi ndivyo wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo walivyomiminika kutoka maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar kuwapokea na kuwakaribisha wagombea wa urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo visiwani, ambapo Maalim Seif Sharif Hamad akiambatana na mgombea wa Tanzania Bara Bernard Membe sambamba na kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe, na baadaye kufanya mkutano wa chama hicho huko Vuga mjini Zanzibar. Wakizungumza na wafuasi wa chama hicho, mwenyekiti wa chama Maalim Seif Sharif Hamad amesema amefurahishwa na mwitiko wa Zanzibari kujitokeza kwao na kwamba anakiri kuzaliwa upya kwa chama hicho.
Mwanzo tu, tukijaliwa tarehe 11 sijui kwa Pemba itakuwaje. Leo ni mwanzo tu, sawa sawa. Kwa hivyo nawashukuruni sana tena kwa dhati kabisa kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kiasi hichi. Mimi mwenyewe nimeemewa. Chama leo kimezaliwa upya. Chama leo kimezaliwa nini? Upya. Na nataka spidi hii moja kwa moja mpaka tarehe 28 Oktoba bila ya kusoka. Sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Spidi hii hii. Sawa sawa.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe naye anaeleza kuwa ana imani kuwa wanachama chama hicho visiwani Zanzibar watampigia kura kwa mara nyingine tena kiongozi wao.
Kila wakati mmempigia kura na anashinda. Tunaposema Maalim Seif tena, maana yake ni kwamba tunakwenda tena kumpigia kura na anashinda. Tofauti ya mwaka huu na miaka iliyopita, wananchi mliopiga kura kumchagua kiongozi wenu, mtakuwa na haki ya kulinda ushindi wa kiongozi wenu.
Huku mgombea wa urais wa Tanzania Bara Bernard Membe amefahamisha kwamba wanafahamu umuhimu wa Zanzibar na mipaka yake, na hivyo kupitia chama hicho wataendelea kuiheshimu.
Sisi kwenye serikali ya ACT kwanza tunatambua kwamba Zanzibar ni nchi. Maana kuna wengine wana mashaka mashaka. Nataka watusikie kwenye hii vyombo vya habari. Zanzibar ni nchi, inastahili haki, inastahili kuheshimiwa, na lazima serikali mpya ya ACT iipe heshima na haki zake Zanzibar, kwa sababu ni nchi.
Baada ya mapokezi haya, wagombea hawa wanataraji kuelekea kisiwani Pemba hivi karibuni.